Mkuu wa wilaya ya Nyasa Kanali Laban Thomas akiambatana na kamati ya ulinzi na usalama wilayani humo wameitembelea na kuipa pole familia ya Mpangala iliyopo kijiji cha Hongi kata ya Liuli, familia iliyowapoteza vijana wao wawili waliozama ziwa Nyasa wakati wanafanya shughuli za uvuvi.
Mtendaji, tafute zile boti ambazo zina uwezo, lakini ile boti ile ya watu wa fisheries nafikiri muda sio mrefu itakuwa inaingia ziwani, na ile michango ya wananchi, na sisi tumetoa lita 50 za mafuta. Sababu taarifa nimechelewa kuzipata, tukio limetokea, taarifa nimezipata almost usiku jioni. Kwa hiyo nafikiri wataingia leo, watashirikiana, wataenda kutafuta, lakini tupeleke taarifa hizi mbali zaidi. Tunaweza tukasema upepo walikuwa wako huko au huko, na upepo ulifanya nini? Ulibadilika. Kwa hiyo lazima wenzetu nao huku Mbamba Bay kwenda Chiwindi huko wote huko tupeane taarifa ili tusaidiane, na zisiwe taarifa za wavuvi, ziwe taarifa za serikali. Kwa hiyo mtendaji, wasiliane na watendaji wenzako ili tuunganishe nguvu zetu kwa pamoja.
Ndio.
Matumaini yangu ni kwamba juhudi zetu zitazaa matunda. Zitazaa matunda leo wakiingia humo mpaka kufika jioni tutakuwa tumepata majibu sahihi. Kwa hiyo tuendelee kuwa wamoja na tuendelee kuwaombea. Imani yetu ni kwamba tutawapata na tutawapata wakiwa
Saidi Omari ni mtendaji wa kata ya Liuli, anafafanua juu ya tukio hilo na hatua zilizochukuliwa.
Na nilipata taarifa ya kupotea kwa ndugu Barnabas Mpangala au Diblo na Mikeli Mpangala ambaye ni ndugu wa Barnabas kwamba wamepotea juzi usiku kama saa 11 wakiwa kwenye eneo la maji kwenye ukoroza ya mwili. Mpaka sasa hawajapatikana. Jitihada za kuwatafuta, tumetuma maboti mawili ya kuhangaika kuwatafuta mpaka sasa tumeshindwa, na sasa tumeomba msaada halmashauri iweze kutusaidia upatikanaji wa boti la halmashauri ili waweze kuokolewa. Kwa hiyo sasa tunahangaika na jitihada za kuwatafuta.
Aidha, mkuu wa wilaya amewasihi wananchi kuacha kufanya shughuli za uvuvi kimazoea na kuwataka kufuatilia mwenendo wa hali ya hewa inayotolewa na mamlaka ya hali ya hewa nchini.
sana. Kwa hiyo tuangalie, tuwe tunaangalia taarifa za habari wanatoa, na kutoka juzi wamesema kwamba hali ya ziwa haikuwa nzuri, na ukitazama hata nyinyi wenyewe mnaona sasa hivi wimbi lilivyo. Kwa hiyo hiyo nayo ni tahadhari, tuchukue tahadhari, tuangalie maisha yetu zaidi kuliko kile kipato. Hizi pesa tutaziacha, lakini afya yetu ndio kila kitu, uhai wetu ndio kila kitu, na tutambue sisi ni mali ya serikali, Kwa sababu nikisema mali ya serikali wengine wanaweza wasielewe. Sisi ni mali ya serikali. Kwa nini? Sisi ndio walinzi wa nchi. Mlinzi namba moja wa nchi ni nani? Ni mwananchi. Uongo? Kwa lazima sisi wenyewe tujilinde na tulinde nchi yetu. Ndio maana nimesema ni mali ya nini? Mali ya serikali. Uongo? Sisi ndio wazalishaji. Tunapozalisha tunalipa kodi ya serikali. Tunapolipa kodi ya serikali, serikali inajiendesha.
Toka kijiji cha Hongi kata ya Liuli wilayani Nyasa mkoani Ruvuma, ni Innocent Holomo wa Ruvuma TV.